Andrew.
Ya kwamba we want to make sure our town is clean.
Yes.
Tunataka tuoshe town kuanzia leo usiku yote, kesho mpaka siku ya Jumapili.
Ndio.
Kwa sababu wale mnaosoma Biblia mkumbuke wakati Yesu alienda kwa mji wa Yerusalemu, wakimwambia hosana hosana, akiwa amekalia punda, watu wamemtandikia maleso.
Yerusalemu,
Yes.
Ndivyo tumeamua kukuja kuchukua kijana yetu Edwin, kukuja kuosha town ili ndugu yetu akikuja apate kama mji wetu uko sawa.
Sawa.
Kitu kingine nataka niongee, tunakaribisha kila mtu hapa.
Yes.
It's not all about mambo ya one term na two term. Tunakaribisha hata Mheshimiwa Spika Wetangula akuje kwa hiyo mkutano. Tunakaribisha hata Mheshimiwa Lusaka wakuje hiyo mkutano, tukaribishe ndugu yetu Sifuna.
Wakuje.
Vile tunavyoona saa hii already town iko packed, watu wamejaa, tuko na wageni wengi. Kuna wenye already wamechukua marooms, watu Posta Ground wameanza kujaa. Tunataka tukuje tufurahie kwa sababu uongozi mara hii imekuja Western. Tumeweza kuanzia Kanduyi mpaka kule Musikoma, tuko na water bowser mingi zile zenye zinajaribu kumwaga maji, tukijaribu kufagia. Wamama wamejitokeza wanafagia na vifagio. Kuna wale wenye pia wametembea na mobas wanajaribu kupanguza.
Yes.
Tumeanzia Kanduyi, tunataka tuende polepole hadi Musikoma.
Yes.
Tena turudi hiyo wing nyingine ya kule mpaka town tena. Alafu usiku pia tutaendelea kuosha, hatutachoka kwa sababu tumejitolea kukaribisha ndugu yetu, mtoto yetu Edwin Sifuna.
Tumekusanyika hapa leo Kanduyi tukifanya usafi kwa hii barabara kwa sababu tumeona kijana wetu Edwin Watenya Sifuna ako karibu kukuja on Sunday.
Ndio.
Sasa tumeamua sisi kwa upamoja na viongozi na hao wakaaji wote wa Bungoma, tumesema tufanye usafi kuanzia leo kwa siku tatu. Tunafanya leo siku ya Friday, tutafanya kesho siku ya Jumamosi na siku ya Sunday. So tumeamua hii town ikae safi. His Excellency Edwin Watenya Sifuna akikuja tuone kama tunafanya nini, tunamwalika vizuri. Na sisi tunasema nini? Tunataka mambo ya uongozi katika hii jimbo letu la Bungoma ibadilike, kwa sababu tukipigia Edwin Watenya Sifuna 80% shida zetu zitakuwa zimeisha. So mimi narai watu wote, tafadhali, kwa heshima na taadhima kubwa, mjitokeze tarehe 26. Ama namna gani?
Yes.
Ama namna gani?
Yes.
Si mtajitokeza?
Yes.
Si mtajitokeza?
Yes.
Tujitokeze tuweze kuja kualika kijana wetu Edwin Watenya.
Nina rai wa mama wote tumejipanga. Siku ya Jumapili tunatandika maleso kuanzia pale kwa barabara venye tuko tunafanya usafi. Ndio hiyo maleso tukitandika, mtoto akikanyaga anakanyaga mahali pasafi. Visirani zote tunaondoa. Mtoto wetu anakanyaga mzuri na anaingia. Na mtoto wetu ana
Loni.